Definitely some good news. Now let's cross over to the county of Lamu, where four police officers from the General Service Unit have been killed in a terror that happened today morning in Lamu after an ambush with a rocket-propelled grenade and guns. The officers had been keeping vigil on the dusk to dawn curfew announced on Wednesday by Interior CS Dr. Fred Matiang'i after 7 civilians were killed on Monday and Tuesday this week and their houses torched. And as Tobias Chanji reports, the government has not ruled out terrorism as the search for culprits behind the act continues.
This is the wreckage that remains of the police vehicle that is burnt beyond recognition after suspected terrorists laid ambush for the police officers from the General Service Unit who are moving from Katsaka Kairu to Mokowe, where their camp is situated. Rocket-propelled grenade was hurled at the four officers, forcing the driver to lose control of the vehicle before they were sprayed and ripped by the attackers.
Alafu ndio walifika hapa, kukawa na hilo shambulizi la makombora, walipigwa ni kama ilikuwa ile tunaitanga ambush. Gari yenyewe ikapigwa na risasi, ikapoteza mwelekeo kwa barabara, ikaenda kando na ikalipuka moto, ikaweza kuchomeka. Sababu walikuwa pahali gari iko, so inaweza kuwa ni moto uliwaua, lakini mainly ni hiyo moto na gari yenyewe ilikuwa imeshambuliwa kwa risasi, inaweza kuwa pia risasi ziliwapata.
The slain officers were part of a contingent that has been enforcing the dusk to dawn curfew order issued by the Interior CS Fred Matiang'i Wednesday this week. After the ambush, the gang disappeared into the dense thicket.
Hao watu hawezi kuwa predict watakuwa usiku ama mchana, wanataka usiku mchana, so huwezi jua ni wakati gani ambao uko safe.
Wao washambulizi hatuwezi, wametorokea kwa hizi vichaka, sababu hapa pahali tuko kuna shamba ya kichaka pande hii, shamba ya TSS pande nyingine kuna Kibokoni Ranch. Wanaweza kuwa tuliona walifuata pande hii wakaenda pande hiyo nyingine. Kwa hivyo wako kwa hii kichaka na sisi wenyewe tumeingia ndani ya hii kichaka kuwasaka pahali wako tuone kama tutawawahi.
On Monday, residents of Widho sublocation woke up to heart-wrenching information over the killing of 6 people by unknown persons who also torched their houses before disappearing into the expansive Boni forest. Another one was killed on Tuesday. So far, 10 people have been arrested. Lamu County Commissioner says they're investigating the act for possible terrorism or land linkages.
Hapa pengine ule uchunguzi ambao utafanyika ndio utaweza kutuonyesha kama iko linkages ya zile visa ambavyo vilitendeka hapo awali na hii ya leo, tuone kama iko interlinkages. Hatutaki kuspeculate tuseme pengine kunaye, sababu mwanzo tulisema pia hapa wakati tulifanya uchunguzi wa mwanzo tuliona kama mashamba shamba ilikuwa sababu kamili ya yale mashambulizi tuliona mwanzoni, sababu waliokuwa wakishambuliwa walikuwa kwa mashamba yale wanaitanga wetemere, pahali kunakuwa kama kuna mizozo ya mashamba. So hatuwezi sema hasa kama zimehusiana ama hazihusiani, lakini uchunguzi utakuja kututhibitishia kama kuna uhusiano ama hakuna.
And as this was happening in Lamu, in the capital Nairobi, CS Matiang'i was meeting the Lamu's elected leaders to deliberate on the prevailing security situation ahead of his planned security visit to the now volatile region. Tobias Chanji, KTN News, Lamu County.
Staying with security issues, a section of Njuri Ncheke elders from Meru County today staged protests on the Mau Meru Highway, decrying